Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mchezaji kutokea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sport Club, yani nikiwa namaanisha Inonga, mchezaji huyu ambaye alichezewa faulu na mchezaji mmoja kutokea katika klabu ya Coastal Union katika upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania. Inonga bado hali yake imezidi kuwa mbaya, sio nzuri kabisa hata kidogo. Sasa kabla sijakujuza kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe ni kusihi tu endelea kusubscribe ili siku zote uendelee kuwa pamoja nasi na uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Habari kubwa tuko pana usiku leo ni kuhusiana na Inonga ambaye alichezewa faulo na mchezaji mmoja kutoka katika klabu ya Coastal Union kutokea huko mkoani Tanga, ambao faulo hii Inonga alichezewa kwenye upande wa mguu wake. Sasa hii imekuwa ni hatari sana, na iwapo Simba watazidi kufanya utani, basi Inonga Baka anaweza kumpoteza kwenye upande wa klabu bingwa dhidi ya Power Dynamo, basi wanaweza kumpoteza asiweze kucheza naye, asiweze kuhusika katika mchezo huo, kwa sababu mpaka sasa hali yake Inonga bado sio nzuri kabisa hata kidogo, kwa sababu mchezaji huyu tunatambua kwamba mchango wake ni mkubwa sana na ni beki bora kabisa kwenye upande wa klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji huyu kiwango chake ni kizuri na ana msaada mkubwa sana katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Licha ya Chefondo Maloni yeye ambaye alipata ajali ya gari, lakini yeye kiwango chake ni kizuri, lakini hali yake pia bado inaendelea vizuri, kwa sababu hata katika kufanya mazoezi ya kujiandaa katika upande wa klabu bingwa, mazoezi yanayoendelea bado Chefondo Maloni naye katika mazoezi hayo yupo na anaendelea kuwa vizuri na anafanya vizuri na hali yake bado inaendelea kuwa vizuri, lakini shida iko tu kwa Inonga. Inonga ambaye hali yake bado mpaka sasa haijawa sawa kabisa, hali yake bado sio nzuri, na iwapo Simba atazidi kufanya mchezo, basi mchezaji huyu kutakuwa na pigo kubwa sana kwa upande wa uongozi wa Simba. Simba atakapocheza na Power Dynamo, tukumbuke sisi wenyewe ni mashahidi Simba alipokwenda huko Zambia kucheza na Power Dynamo, tunaona Power Dynamo wamebadilika na sio wale wa zamani, bali wameonekana kuwa ni watu wapya kabisa. Tunaona jinsi walivyowapelekea moto Simba, hatimaye kutoka na ushindi wa sare ya 2-2, na hii sare Simba kuja kusawazisha mia nguvu za jitihada kubwa sana kuweza kusawazisha magoli haya mawili kutoka sare ya 2-2. Walitumia jitihada ngumu sana na jitihada kubwa sana kuweza kusawazisha. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jinsi gani Power Dynamo kikosi chao kiko vizuri na wamejiandaa vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ikiwa Inonga atakosekana katika mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Power Dynamo, tujue kabisa kwamba Simba ana wakati mgumu na kuna uwezekano Simba akapoteza kabisa dhidi ya Power Dynamo, maana Power Dynamo wanaonekana kuwa vizuri, kikosi chao kukipanga vizuri, kwa sababu mpaka sasa maana wale wameweza kucheza sana na Simba kwa muda mrefu, kwa hiyo wanawajua Simba udhaifu wao uko wapi na ubora wao uko wapi. Tunaona kwamba Power Dynamo wamejipanga vizuri kweli kweli kuweza kuikabili Simba. Kwa hiyo Simba inabidi awe makini kweli kweli, maana Inonga ni mtu mwenye mchango mkubwa sana katika upande wa klabu ya Simba, kwa sababu huu ni beki bora. Huyu ni beki bora ambaye akiamua kuzuia amezuia kweli kweli, wapinzani hawapiti. Kwa hiyo Inonga Baka ana msaada mkubwa sana katika upande wa klabu ya Simba Sport Club. Kwa hiyo Simba inabidi wafanye jitihada za hali ya juu kweli kweli kuweza kumtibia Inonga ili aweze kupona, maana mpaka sasa hali yake sio nzuri na hatujui katika upande wa klabu bingwa dhidi ya Power Dynamo kama ataweza kuhusika kucheza mechi hii ambayo ni mechi muhimu sana ya raundi ya pili, ambapo Simba wao watakuwa nyumbani wakiikaribisha Power Dynamo kutokea huko Zambia. Kwa hiyo hali ya Inonga bado sio nzuri. Kikubwa tu mashabiki wa Simba Sport Club ni kuendelea tu kufanya dua za nguvu kwelikweli kumwombea Inonga ili aweze kupona, aweze kurejea katika hali yake hii ya mwanzo, maana Simba ni kikosi kikubwa, lakini wakimpoteza sasa Inonga watakuwa na wakati mgumu, kwa sababu Inonga ana mchango mkubwa na ana msaada mkubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba Sport Club. Ukimzungumzia Inonga ni beki bora kimataifa ambaye ana mchango mkubwa, akiamua kuzuia mpinzani hawezi akapita kwa hali yoyote ile. Inonga itisiki, hiki ni kisiki kweli kweli, kikiamua kuzuia kimezuia. Furaha ya mashabiki wa Simba. Inonga anapokuwa katika mchezo, basi hata mashabiki wa Simba Sport Club wanakuwa na furaha, kwa sababu Wanaamini kabisa katika eneo lao la ulinzi lipo salama kabisa, salama salimini, kwa sababu Inonga ni mchezaji ambaye akiamua kuzuia huwezi ukapita. Kwa hiyo mashabiki wa Simba Sport Club nao wanampenda sana kutokana na mchango mkubwa anaotoa katika klabu hiyo ya Simba Sport Club. Kwa hiyo dua nyingi ziendelee kuombwa, ziendelee kusomwa. Watu wengi mashabiki, endeleeni kusoma, kuomba dua ili Inonga Baka Inonga aweze kupona, aweze kurejea katika hali yake ya mwanzo, na katika mchezo huu wa muhimu sana kwa upande wa Simba wa klabu bingwa, ili aweze kuwepo Inonga, kwa sababu yeye ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu, akiamua kuzuia amezuia kweli kweli. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe tu, ni kusii tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote wewe uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Langu jina naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.